You're bombing like a bomb with Giant Man.
Siku 6 zilizopita kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Tekashi 6 and 9 wenye wafuasi milioni 22 alishare video ikionyesha Masa Kids Dancers wa Uganda wakicheza kazi yake mpya inaitwa WAPAE na kutoa ahadi ya kuwa atakuja Afrika kwa ajili ya shughuli za kimuziki na kusema kuwa ni sehemu ambayo anaipenda sana, kuweka wazi kuwa ni nchi gani ambayo atahusu. Na video iliyofuata akathibitisha wazi kuwa yuko safarini, yani kuja Afrika na kuwa anakuja kushoot music video ya WAPAE kwa kutumia iPhone. Siku ya jana imekuwa hivyo. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Tekashi ameshare video hii ikimuonesha akiwa kwenye maskani ya watoto Ghetto Kids, na hapa video hii inamuonesha akiwapatia fedha na watoto hao pia akionyesha ufundi wa kucheza na hata kufanya acrobatics. Na kisha kwenye hii video sasa akasindikiza na caption isemayo Uganda Africa UG I love you, akaweka emojis za love na kuandika I can't wait to edit this video. I'm so happy I flew 22 hours just to make sure you guys you in this video. Wape music video hopeful this Saturday or Sunday, akimaanisha kuwa amefunga safari takriban masaa 22 kufika Uganda kwa ajili ya kushoot music video na hawa watoto Ghetto Kids, na kuwa video hii huenda ikatoka siku ya Jumamosi wiki hii ama Jumapili, tofauti na vile ambavyo kwenye video kwanza iliweka wazi kuwa atajitahidi sana video WAPAE aiachie Ijumaa wiki hii, so ameweza kusogeza siku moja ama mbili mbele. Naweza kusema huenda hii ikawa ndio post ya Tekashi ambayo imekuwa na reaction kubwa sana hasa kwa Afrika, lakini pia hata likes mpaka sasa inakaribia likes milioni 1 na laki tisa point something, and comments za Africa zimekuwa ni positive sana, wengi wakimkaribisha pia, ukiachana kuwa yupo Uganda, so kuna watu ambao wamekuja hapo ku comment wakimuhitaji aende Nigeria, wengine hapa Tanzania na kadhalika. And asilimia kubwa watu wameweza kumpongeza na kusema kuwa it's better pia hata media na vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa Marekani wangekuwa wakimportray rapper huyo in a positive way kwa haya ambayo anafanya, ukiachana kuwa tayari yuko tem kama snitch kwa yale mabaya ambayo aliyefanya way back. Tekashi, asilimia kubwa comments mashabiki wanasema kuwa ni mtu ambaye ana roho nzuri sana hasa kwa haya ambayo anafanya, na wengine wakisema kuwa kuna rappers ambao kwenye career zao walikuwa wakifanya vizuri kama Eminem na wengine, lakini hawajawa na moyo kama huyu jamaa, yani kufunga safari kuja Afrika kushuti wimbo wake kama hivi tena na Ghetto Kids. Na ufahamu tu Ghetto Kids inakuwa sio mara ya kwanza kushiriki kwenye kazi ya msanii mkubwa kwa nchini Marekani. Mwaka 2017 walishiriki kwenye kazi ya Unforgettable ya French Montana, ikafanya makubwa yake kwa kipindi chake. So na WAPAE video utahusu tena kaa vizuri. Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.